Mudir wa Mahad Shamsia Sheikh Muhammad bin Khatib Kigoda, ambaye ni mzee wetu, ambaye yeye ndio alistahiki aseme yeye, wengine wasiseme, lakini kwa huruma zake itabidi hawa wadogo wazungumze, ili tutizame kama Sheikh Muhammad atakubali waendelee wengine, tutaendelea. Kama akisema wametosheleza, wametosheleza. Sasa anazungumza Ustaz Saidi, watu wengi hawajamuona tangu alipomwangusha yule Bachu, angalau wamuone kidogo, alafu tuendelea mtu mwingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nikiwa niko katika mji wa Tanga, na kama inavyofahamika ni mji mkubwa wenye kutengeza wanazuoni na hilo halifichiki. Nikiwa mbele ya wanazuoni waliokuwa hapa wote, nikiwa mbele ya timu nyingi za tarika ambazo kwamba ukifikiria kuziregesha nyuma hata wajisumbua, manake umma huu ambao kwamba uko wewe, ukiingia kwenye mitandao kuregesha nyuma kuhusu masala ya maulidi kama kumlazimisha ng'ombe kuvaa hambe, manake huwezi kumbebesha ng'ombe begi lile. Ndio hili jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikiwa mbele za mashehe zangu, anaomba radhi kusimama mbele yenu, niwe mwanafunzi wenu. Tuko katika hadhara ya Mtume, na kama tulivyoelezwa na tumesoma maulidi ya Maulana Sayyidi Al-Imam Ali bin Muhammad al-Habshi, maneno makubwa, maneno mazuri matamu, ambao kwamba akituambia katika mlango wa kwanza tu, fama ajalla hadha almanna alladhi takarrama bihi almannan wama a'zama hadha alfadl alladhi baraza min hadrati al-ihsan. Ni neema iliyo hii man, hichi kipawa ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametakaram kwa waja wake, lakini akatuambia fama ajalla hadha almanna alladhi takarrama bihi almannan wama a'zama hadha alfadl alladhi baraza min hadrati al-ihsan suratan kamilatan dhaharat. Muhimu ujipange, linasoma kwa idhafa fi haikali mahmudin au fi haikali mahmud, kwa nati na man'ut. Ujipange tu kiulizwa na njia zote mbili za kusema fi haikali mahmud au fi haikali mahmud, sura ambayo kwamba ilidhihiri katika hekali lenye kusifiwa au hekali la mwenye kusifiwa. Sura hii ni miongoni mwa tajalliyati za Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa kwamba mlango wa pili Maulana Al-Habshi akafuatilia akasema tajalla al-haqqu fi alami qudsihi, yani min tajalliyat ni hii sura ya Mtume kudhihiri katika namna hii. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika mambo yote aliyoeleza Maulana Al-Habshi, awali kisoma katika suntu hii milango katika awali ziko nyingi intashara minhu fi alami al-butuni, utaona fanfalaqat baydatu at-taswir fi al-alam al-mutlaq, kuna al-alam al-mutlaq al-kabir, kuna al-alam fi alam al-butun wal-dhuhur, kuna alam al-shahada wal-ghuyub. Zote hizi awalim asili yake ni moja tu, haithu abraza min alamin ni alam al-imkan. Na kwa nini Maulana Al-Habshi aseme alam al-imkan? Kwa sababu kutaka kutupeleka kwenye mantiki kule masala ya nisab. Baada ya kumaliza masala ya nisba baina nisbatu tasawi wa nisbatu at-taraduf na al-umum wal-khusus min wajh al-umum wal-khusus al-mutlaq, Atakutupeleka nisba baina maudhui na mahmuli, kuwa pana mambo matatu lazima tuyafikirie ndio tuifahamu alam al-imkan. Maanake inawezekana ikawa ni imtinaia au imkania ama dharuria. Leo mimi sasa hivi nitakwambia Allahu hayyun, nisba iliyoko baina ya Allah na hai ni nisba dharuria, dharura Mungu awe hai. Lakini nikikwambia Allahu la yarzuqu ni nisba imtinaia, haimkiniki Mungu kuwa haruzuku. Lakini nikisema Mungu atatutia peponi insha Allah ni nisba imkania, si lazima kwa Mungu, lakini ni imkania. Kwa Mwenyezi Mungu kumdhihirisha mtume katika alam al-imkan, ndio Maulana Al-Habshi akasema haithu abraza min alamin, kwa sababu kule kuletwa mtume ni nisba imkania kwa Mwenyezi Mungu, akamdhihirisha mtume katika sura ilivyo. Kabla ya kusimama kuikosoa Barazanji, kuikosoa sijui Sumtu, kwanza tufahamu huyu mwanachuoni amemaanisha nini. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Barakallahu fik. Leo sasa hivi amewaachia walimu wake, ni hadi iwe sawa zaidi. Tunaye Said Saleh bin Muhammad Al-Ahdali, yeye sio mgeni hapa kwetu, ana kawaida anakuja mara kwa mara na vitu vyake tumevizoea, lakini havijatutosha. Kwa hiyo tuomba aendelee tena kutupa faida nyingi katika uwanja huu.
ألف النسك والعبادة والخلوة طفلا، وهكذا النجباء، وإذا حلت الهداية قلبا نشطت للعبادة الأعضاء. صاحب لا تأس إن ضعفت عن الخيرات واستأثرت بها الأقوياء، إن لله رحمة وأحق الناس بالرحمة الضعفاء. وأت بالمستطاع من عمل البر، وأت بالمستطاع من عمل الخير أو البر، فقد يسقط الثمار الإتاء. وبحب النبي فابغ رضا الله، ففي حبه الرضا والحباب. الحمد لله، معنا فرح بالنبي عسى علينا يدوم. ما نمدح إلا النبي، هو كنزنا والخبية، وعندنا له محل. صلوا على رسول الله. Habib Ali bin Muhammad al-Habshi صاحب المولد Samtu Durar atuambia mikusanyiko hii ina kazi maalum. Tuko hapa sisi katika ibada ya kusifu. Kusifu ni ibada, itategemea tu msifu nani. Wamsifu Mwenyezi Mungu, lahu thanau alhasan, subhanaka la uhsi thanaan alayk anta kama athnaita ala nafsik. Wamsifu nani? Hakutoa ruhusa Mwenyezi Mungu baada ya kujisifu yeye na kututaka tumsifu, asifiwe yoyote katika viumbe zaidi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio ulamai wetu, mashekhe zetu, mabwana wakubwa, aimma wa ahli sunna wal jamaa, mashaikh at-turuq as-sufiyya as-saniyya, wakatuwekea majalis kama haya ambao kwamba sisi tusema ni sunnatun hasana. Ile bid'atun hasana ndio hiyo hiyo sunnatun hasana. Wala sitoke mtu akatwambia asli yake ihtifalati kama hizi ni mashia. Hivi mimi niulize swala fupi tu, mumepata kuona kitabu cha maulidi kilotungwa na mashia? Ikiwa wao ndio walioanza. Sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tuna zaidi ya maulidi 1000. Ulamai wametunga mawalid kwa nadhmi Kwa nathri, kwa sajai, kwa lugha mbalimbali, kwa tungo mbalimbali wamemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na waanze Mashia, mal mushkila? Khandaq walianza kufukua ni kina nani? Ni Mafursi. Aliotoa fikra ni Sayyidina Salman al-Farisi al-muhib li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alladhi qala fi haqqihi alayhi salatu wassalam, Salman minna ahl al-bayt. Kwa hivyo Sayyidina Salman ndio wa kwanza aliotoa fikra, akasema kwamba kule Fursi ikiwa adui yuko nje ya mji ataka kuvamia mji, sisi hufukua Khandaq. Mafursi ni Waislamu au ni dini gani? Abadatun niran, Majus wenye kuabudu moto ndio walikuwa na fikra hiyo. Na Mtume Muhammad sahibul wahyi min as-sama, sallu ala rasulillah. Mtume ana Jibrili, kuna mahali atakwama atakuwa fikra za Majusi? Hakukwama Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kana dhalika minhu ta'liman wa irshadan li ummatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba fikra itoka itokako, waanzilishi wao watakaokuwa. Almuhimu twaitizama fikra yenyewe, jambo lenyewe, ubora wake, uzuri wake, kusihi kwake, umuhimu wake. Akachukua Mtume sallallahu alayhi wasallam akaikubali fikra ya Majus iliyotokana na muhib Sayyidina Salman Al-Farisi, ukafukuliwa Khandaq na Mwenyezi Mungu, waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza. Na haya mawali wakiwa waliwahi kufanya wasokuwa Ahlusunna wal Jamaa, wasokuwa watu wa tarika, waliyafanya kinamna yao, sio haya tunayofanya sisi. Sisi tuko hapa twawaadhimisha ashabi Rasulillah, tuko hapa kuinua bendera juu ya ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min ghairi istithna. Wote twawaheshimu, wote twawapenda. Tuko hapa tuadhimisha ummahatul mu'minin, an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Tuko hapa kunyanyua juu utajo wa mama zetu ummahatul mu'minin, zawjati nabii al-amin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Tuko hapa katika majalisi yetu tuinua juu bendera ya ahlu baiti nabii at-tahir. Anatuambia Mola subhanahu wa ta'ala, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti wa yutahhirakum tathhira. Sasa hao wengine wanao katika majalisi yao sifa hizi na i'tiqadi hizi na imani hizi na mafundisho haya yanayoendelea katika vikao vyetu, bila shaka wakiwa wanavyo ni vikao vyao. Sisi vikao vyetu ni tofauti kabisa, wala hatufananishwi. Shattana baina musharriqin wa mugharibi. Na tutoa risala moja kwa moja hapa, kwa sababu ni lazima tuhami la humma inna al-abda yamna'u rihlahu famna' hilalak. Kila mtu azuie chake, akihami chake, akihifadhi chake. Naam, sote ni umma wa Kiislamu, sote ni umma la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini wakiwa wenzetu wameamua kutuacha mkono katika kuadhimisha masahaba au ghuluu katika haki ya albaiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tutafanya kitu gani? Na sasa hivi kuna hatari, na nasaha tutoa liwajhi llahi taala ya kuvamiwa vikao vyetu hivi. Maanake kuna watu wengine wanataka mpaka waingize siasa kwenye dini. Dini huongoza siasa, siasa haiongozi dini. Sallu ala rasulillah. Hakuna dini na dini, hakuna. Sasa wanakuja bismi mahabbat ahli albayt kuvamia vikao vyetu. Nyinyi ndio mlioanzilisha maulid.
Someni maulidi yenu, iko wapi Simtudrari yenu, Barzanji yenu, Mirghani yenu, Ibn Azbi yenu, ziko wapi Ibn Daiba yenu? Hawana hata maulidi mamoja. Sasa mapenzi yote ya kumpenda Mtume mumeshindwa kutunga hata kitabu kimoja kifupi tu cha kurasa tatu kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajua kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu atuambia, waman lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu nur min nur. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nur. Laqad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, imewajilia kutoka kwa Mwenyezi Mungu nuru, naye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili niweze kumsifu Mtume kwa ikhlasi, ni lazima kutangulia mahaba makubwa katika moyo wangu wa kumpenda na kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo mahaba yatatoka wapi wakati mimi nawatukana masahaba zake na wakashifu na wakejeli ummahatul mu'minin, wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mahaba yatatoka wapi? Ndio maana hawafikiwi, hakuna hata maulidi mamoja ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lilobaki ni kuvamia majalisi yetu hapa, na si tumo mumo vipi? Kwanza waadhimisheni masahaba. Almar'u min jalisi, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mtu hujulikana thamani yake na kima chake na daraja yake kwa yule anayekaa naye. Masahaba nani walikuwa wakikaa naye? Nani sahibu yao? Nani anis wao? Nani jalis wao? Sallu ala rasulillah. Umepata kuelewa cheo chao na daraja yao na kuchukua nafasi kama hizi mimbar za kuwatangaza ashabi rasulillah na albayt rasulillah, wazichukue ili tuonekane ni sawa sawa. La wallah, hatuko sawa sawa. Naam, ni umma wa Kiislamu, lakini katika haya ya masharibi yetu hatuko sawa sawa kabisa. Nasema haya kwa sababu kuna watoto wetu na generation na jili ambazo kwamba zinazokuja, tusihadaike. Vipi Mtume swalla sallam atafurahika katika kikao kama hiki na mtu ambaye kwamba ndani ya moyo wake i'tiqadi yake Abu Bakr as-Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman bin Affan radiyallahu anhum wa ardahum, wote motoni. Mtume atafurahika na mtu kama huyo? Umpe spika, mwambie zungumza, azungumze kitu gani? Kwanza akatengeze moyo wake. Sallu ala rasulillah. Wama ana bitaridi lmuminin, hatuwafukuzi watu, lakini wakiwa watakuja wasikie, waongoke, warekebishike, ahlan wa sahlan. Lakini hakuna mlango wala hakuna kasida wala hakuna khutba hatta yakhudhu fi hadithin ghairi. Sallu ala rasulillah. Juzi Mombasa, la kusikitisha, na la Said alitanabahisha hilo, ana clip Ustaz Said, sitaki kumsifu maanake maana mdahu la nabii, lakini na mwenye kumtetea Mtume swalla sallama, ukimtaja kwa uzuri ni huko huko kumsifu Mtume swalla sallam. Al-Ustaz Said ndugu yetu, tukisema bachu bachu kiboko ya bachu, alam tara anna as-sayfa yanqusu qadruhu idha qila hadha as-sayfu amda min al-asa. Huwezi kuwafananisha, ni watu mbali mbali kabisa katika mustawayati za kielimu. Ama fujo, kelele, kushughulisha wanadamu katika mitandao, basi champion kabisa. Lakini kama ni elimu, elimu ina miondoko yake, ina barabara zake. Shekhe, waqtul buyuta min, maanake usingoje kuambiwa wala takfizu ala judraniha. Shekhe, itul baita min babi. Nasema haya kwa sababu wasemi tumekuwa wengi sana, wasomi ni wachache, na hizi ni nafasi. Kama mtu hapa atakuja, hata kama ni mrengo wowote wa kurengwa, aje hapa, lakini kama atakuja, tumsikie akimsifu Saidina Abu Bakr as-Siddiq, tumsikie akimsifu Saidina Umar ibn al-Khattab. Wala tutaki taqiya, tutaka taqwa, tutaka ucha Mungu tu hapa. Mambo unafiki unafiki na urongo hakuna haja nayo. Walakin yanaluhu taqwa minkum, Mwenyezi Mungu ataka taqwa, na ndio vikao kama hivi vimewekwa kwa ajili ya taqwa. Jumuu lilkhair fiha kullu da'i yaqum yudhakiru an-nasa bittaqwa wa yashfi alqulub. Maneno ni mengi, duati ni wengi, na alhamdulillah hadhara imehudhuriwa na viongozi wetu mbalimbali.
Mwenyezi Mungu atubarikie wote. Kwa serikali alhamdulillah, watuwakilisha, watuongoza vizuri, na nchi ya Tanzania Mwenyezi Mungu aizidishie hikma na busara, aizidishie amani, aizidishie imani, na rais Mwenyezi Mungu amhifadhi, na kabineti yake yote Mwenyezi Mungu awahifadhi, awafikie kila la kheri. Ni mfano mzuri katika Afrika Mashariki yetu, bali naona hata Afrika nzima Tanzania yaenda vizuri mashaallah kulinganisha na kwingine. Mimi si mwanasiasa, lakini nasifu yale madhahir ambayo kwamba tunayaona. Na leo ndugu zetu kama hawa Sheikh Abdurrahman na ndugu yangu pale Sheikh Shilowa Abdurrahman na mama yetu mstahiki naye yuko na sisi, hatuoni raha jamani. Kuna nchi nyingine watu wakiwa katika madaraka hawapiti katika kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nina imani wanahudhuria vikao kama hivi kwa sababu wamepata malezi tangu ujanani. Ndio nikasema alifan nuska wal ibadata wal khalwata tiflan, wameanzishwa tangu ujanani. Kwa hivyo madaraka yao wanaona ni katika majukumu vile vile kuja kushiriki na waumini kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu awabarikie. Mimi nilikuwa sio kuzungumza kabisa, kwa sababu alhamdulillah Sayyid Abdullah Shabib Ibn Sayyid al-Allama Muhammad bin Said al-Bir rahimahullahu ta'ala, shekhe letu sote alhamdulillah amehudhuria na sisi leo baada ya muda mrefu. Anaambia nilikuwa nikihudhuria na mzee tangu zamani hapa, mwenyewe na kumbukumbu zake. Kwa hivyo naona inshallah pale palipopungua kwa sisi tuliotangulia, yeye ndio atakaye kutujazia inshallah na kutusahihisha. Walhamdulillah rabbil alamin wal afu minkum. Falyatafadhal alhabib Abdullah Shabib mashkuran majura.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، leo tuko Tanga katika barabara ya 8 katika maulidi tukifahamu ya Sheikh Ali, na huwa kawaida siku kama leo ya Juma tulikuwa tukishikanisha na maulidi ya Takaungu, Alhamisi ya Takaungu, mzee akitoka kulala Mombasa, asubuhi akaingia Tanga. Na maulidi haya yalihudhuriwa na kutoka kina Al-Alama Said Ali Badawi udogoni mwao, ina miaka mingi kabla hajazaliwa, haya maulidi yalikuwa. Na alhamdulillah, ndani ya Tanga ni mji unaojulikana ndani ya Tanzania mpaka Kenya, ni mji wenye madaris nyingi na wanavyuoni wengi na mashehe wengi, na kazi kubwa kwamba iko hapa inafanyika. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu na sisi tumegusa ardhi kama hizi tukufu, atupatie baraka za wale mashehe waliokuwemo hapa waliotangulia Darul Haq na wale waliobakia, Mwenyezi Mungu atunufaishe na wao. Tumemsikia Al-Ustadh Said akianza, lakini mimi naona kama hakumaliza. Nilikuwa naona yuanza, amekuja vizuri, mara ametukatia katikati, na ni fahari kubwa kuwa na ndugu yetu kama hivi Ustadh Said na mifano wake, kwa sababu kule kwetu sisi wakifahamu kwa kuwa Bacho ndio mwanachuoni wa Tanzania. Sasa hivi hapana mwanachuoni wa Tanzania baba. Lakini kumbe ikajulikana ilipofika mkutano, kumbe hata si mwanafunzi wa Ustadh Said. Akaanza kusomeshana mambo ya nahwu na mambo ya fa'il na mambo ya mubtada na mambo ya khabar na mambo ya sarfa, na sasa atakusomesha mantiki. Kwanza mwache ibaki sarfa na nahwu, kisha atapeleka kwenye mantiki, atazidi kumtatiza maanake.
Na tukasikia khutba ya ndugu yetu Adai Ustadh Saleh Al-Ahdal, pia akatuelezea kwa tubakie katika misimamo wa Ahlusunna wal Jamaa, kwa sababu sisi tunafahamika, na ndio hata tulizungumza Maulana Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad, kwa sisi baina farthin wa damin labanan saida ladhatan lisharibin, sisi baina farthin wa damin, baina choo na damu, baina ushia na mawahabi, umetoka Ahlusunna wal Jamaa, ndio ladha, ndio maziwa safi kabisa. Hatukutani Ahlul Bait sisi wala hatukutani na masahaba. Wako watu kama hao, ima upende Ahlul Bait uchukie sahaba, au wapende masahaba wachukie Ahlul Bait. Lakini watu wa Maulid ni watu wapenda masahaba, ni watu wanapenda Ahlul Bait Rasulillah. So ni neema kubwa hili kusema walillahi alhamdu, sababu wote watu wa Mtume. Mtume hatafurahia ukiwachukia Ahlul Bait, na Mtume hatafurahia pia ukiwachukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukitaka kujua kama hawa hawapendi masahaba na hawa hawapendi Ahlul Bait, huwezi kumuona Wahabi atengeza msikiti aita Sayyidina Fatima wala Sayyidina Ali wala Sayyidina Hussein. Hawajengi misikiti hiyo. Mahabi hawatengenezi, lakini hiyo misikiti hujengwa na Mashia. Si Ahlus Sunna hujenga misikiti hiyo, Mashia jamaa. Mahabi wengine hawajengi. Na Mashia huwezi kuona jenga msikiti Masjid Abubakar Siddiq wala Sayyidina Umar bin Khattab hujenga, hawajengi misikiti hiyo. Lakini sisi Ahlus Sunna wal Jamaa hujenga msikiti na Masjid Abubakar Siddiq, Masjid Sayyidina Umar bin Khattab. Kulingana sisi kote tuko wote ni wetu hao, walillahi alhamdu. Na jambo tulilofanya hili la maulidi ni jambo ambalo kwamba tunajua sisi hoja kubwa kuambiwa pengine mtume hakufanya, ni mtume hakufanya maulidi. Je, jambo ambalo halikufanywa na mtume sisi tusifanye? Au mtume ametuambia jambo lisofanya mimi na nyinyi msifanye? Utaona la ule al-Allama Sayyid Abdullah Ibn Siddiq al-Ghumari alitoka kitabu akakiita Husna Tafahumi wa Darki bi Mas'alati Tarki. Kitabu kidogo, lakini anaeleza masala kwa tarki si dalili ya kuwa jambo halifai. Ndio akatunga na beti ndani zake akisema tarku laysa bihujjatin fi shar'ina la yaktadhi man'an wala ijaba waman ibtagha hadran bitarki nabiyina wa ra'ahu hukman sadiqan wa sawaba qad dhalla an nahji al-adillati kulliha bal akhta'a al-hukma sahiha wa khaba. Kwa kule kuachwa si hoja.